Na kama itampendeza Mungu, sisi tutakuwa mabingwa, tutakuwa wa kwanza kulileta kombe la klabu bingwa barani Afrika kwenye ardhi ya Tanzania. Peter Shalulile, mwamba kabisa, chuma kile pale kinakuja hapa, hatua zake zile babangu sio ukakutana nazo pindi ambapo atakuwa ametia kamba. Maana yake ni hatua za upimaji wa viwanja. Sisi hao tunapima tu, sisi hao. Peter Shalulile ni moja kati ya wachezaji ambao hatukutegemewa na Young Africans na Watanzania, hatukutegemea kama angeweza kutua kwenye ardhi hii ya Samia Suluhu, ardhi hii ya Watanzania. Ameweza kufanikisha hilo. Ni Gharibu GSM, tajiri ambaye hana maneno mengi, huwezi kumkuta kwenye mitandao mbalimbali. Ni tajiri ambaye ameamua kuwekeza kwelikweli. Bilioni 15 haijawahi kutokea kwenye mpira wa Tanzania. Bilioni 15 ni fedha nyingi sana. Unaweza ukaona kama ni jambo dogo sana, lakini bilioni 15 ni fedha nyingi nyingi mno, na nilisema kwamba huwezi kuweka malengo ya kuchukua klabu bingwa barani Afrika kama uwekezaji wako ni mdogo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo GSM amewekeza kwa fedha nyingi namna hiyo, maana yake tafsiri yake ni kwamba kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa Young Africans tutafika mbali, na kama itampendeza Mungu, sisi tutakuwa mabingwa, tutakuwa wa kwanza kulileta kombe la klabu bingwa barani Afrika kwenye ardhi ya Tanzania. Peter Shalulile, mwamba kabisa, chuma kile pale kinakuja hapa, hatua zake zile babangu sio ukakutana nazo pindi ambapo atakuwa ametia kamba. Maana yake ni hatua za upimaji wa viwanja. Sisi hao tunapima tu, sisi hao. Kwambie wafanye usajili wa mabeki. Narudia hii kauli, nina maana viongozi wa Young Africans wametuambia bado wachezaji wawili. Kama huyu kasajiliwa katangazwa kwa kishindo hichi na watu wameshtuka, hawa wengine ni wakina nani? Sawa, nenda kawaambie wafanye usajili. Anakuja Peter Shalulile, wewe unakwenda kumleta Chilambo ambaye analikalia benchi ya Azam, wewe unamchukua unamleta aende akamkabe Peter Shalulile, aende akamkabe Ibrahim Toure. Shehe, tuheshimiane, kuna mtu tutamfanya vibaya kwenye ligi yetu. Naam, slogan yetu inasema mwakani tena, na ili iwe mwakani tena, maana yake ni nini? Lazima ufanye usajili mzuri, lazima ulete wachezaji wazuri. Ni nani ambao unamuona ni mbovu kwenye usajili ambao tumefanya? Kila chuma kilichokuja chuma kweli, na wametia pesa. Ukimwangalia Kangwanda, moja kati ya wachezaji bora kabisa, MVP, umeelewa bwana. Ukimwangalia bwana mdogo yule pale Zakuan ni moja kati ya viungo washambuliaji wazuri, sawa. Ukimwangalia Peter Shalulile, Ibrahim Atule anakuja huko alikotoka, mchango mkubwa sana wa magoli amefunga, na huko alikotoka ligi yao imeendelea kuliko ligi yetu sisi, ni bora kuliko ligi yetu. Kama huko amekuwa na mchango wa goli 10 na goli 25 kwa huko alikoendelea, huku kwetu sisi atakuja kufunga goli takriban wastani wa goli 50 anaweza katia mguuni. Sasa mimi nakwambia usikute Yanga tukaja tukamaliza ligi na goli 200.